Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo, na hapa na ripoti kutoka mkoani Iringa. Usiku wa jana zilitolewa tuzo za wasanii wa filamu hapa mkoani Iringa, na hii ni kwa wasanii wa filamu mbalimbali waliokuwa wanawania vipengele tofauti tofauti, na tuzo hizi zilihudhuriwa na wasanii mbalimbali waliofanikiwa katika sekta hii ya filamu, huku akionyesha alama kwa wasanii chipukizi waliokuwa wanawania tuzo hizo kwamba kwa kufanya kazi kwa bidii kila kitu kinawezekana. Hata hivyo, wasanii mbalimbali wa filamu wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake katika ukuaji wa sekta ya filamu kwa ujumla. Na hata hivyo, sekta ya filamu ni moja kati ya sekta yenye mchango mkubwa katika sekta ya utalii.
Brother, pole na hongera kwa kuweza kufika kwenye tuzo za hapa mkoani Iringa.
Pole siipokei, hongera naipokea, kwa maana hii ni kazi yangu.
Okay.
Ni kuwafanya vijana ambao wanakusudia, wana dhamira za kweli waweze kufika pale ambapo wao wanataraji. Umenifahamu vizuri, kwa sababu yote mwenye dhamira kweli bro hawezi kushindwa wala hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo wakiwa wanatuona sisi tuko mbele, wanapata nguvu kidogo na ujasiri kwamba wanachokifanya ni right, na wanataka kupata maneno kutoka kwetu sisi, wafanye nini zaidi na zaidi na zaidi.
Okay.
Mimi nichukue fursa hii pia adhimu na aushi kuwapongeza, au sio bwana, Wanairinga. Wanairinga kuanzia wasanii wenyewe, lakini na uongozi wao. Of course wanajitoa, wanajituma kwa hichi ambacho wanakifanya. Basi watu ambao wanaona kama ni tija wajaribu kuweka nguvu, wajaribu kuweka mikono yao ili wafanye zaidi na zaidi, kwa sababu sanaa ni biashara. Umenifahamu vizuri eh? Yeah.
Neno lako ni lipi kwa wasanii ambao ni chipkizi ambao wanatamani kufika hizo level ambazo nyinyi mmeweza kufika? Una neno lipi la kuwaambia?
Kwa chipkizi yoyote, maneno mazuri ambayo inabidi ayachue kutoka kwangu au kwa mtu mwingine yoyote ni nidhamu. Hakuna kitu kama nidhamu. Kila mmoja akona tabia zake, kila mmoja ana namna ambavyo amelelewa, lakini ukishakuwa una nidhamu, umenielewa, lengo huwa alishafishi njia, lakini ukiwa una nidhamu basi kuna uwezekano kwa 98% ukafanikiwa.
Sawa. Miaka mitatu ya Rais Samia, una lipi la kuzungumzia kwenye tasnia ya filamu? Kipi ambacho kimebadilika?
Kwanza tukianza na jemedari mwenyewe, mama mchapakazi Daktari Samia Hassan Suluhu, Mungu amjalie sana, kila ajaye kwa shari, Mungu ajue yake siri, aivunje yake dhamiri, isiweze kusimama kwa mama yetu. Lakini mama ndio amekuwa mtu wa kwanza kuipigania hii industry, hata kama walikuwa watu, lakini Tanzania ina vitu vingi, ina ajenda nyingi, sekta za afya, umenifahamu vizuri, sekta za nini. Lakini mama alipofika Korea, kitu cha kwanza alichozungumza ni upande wa tasnia. Tumefahamiana vizuri, kutokana na sera ambayo anaiamua mama iweze kuwasaidia Watanzania na yani inaweza kuwapa ajira kwa kiasi gani. Kwa hiyo tathmini zake akaona hichi ndio kitu cha mwanzo cha kuweza kusimamia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hii awamu ya sita ameupiga mwingi, na mimi nichukue fursa hii pia kumpongeza.
Tuzo za msimu uliopita kwa bahati mbaya sana sikuhudhuria kwa sababu niko safari kimajukumu, lakini pia mimi kwa kuona ambacho kinaendelea sasa, nizungumzie kwa leo, mimi binafsi nimesikia raha sana, hasa kama mwanamkoa wa Iringa, na naamini kutoka kwenye tuzo za mwaka huu kwenda tuzo za mwaka unaokuja kutakuwa na kitu kikubwa zaidi sana, kwa sababu sisi wenyewe ambao tunatoka mkoa wa Iringa ambao tuko Dar es Salaam tumejipanga kufanya kitu kizuri sana next year. Kwa hiyo cha msingi tu niwatie moyo waigizaji wote wa mkoa wa Iringa, wilaya zote, wasanii wote ambao kwenye mkoa wa Iringa wajipange kufanya kazi bora, kwa sababu hata sisi tutarudi kufanya kazi katika mkoa wetu ili kuleta motivation kwao, kufanya nao collaboration ili tuweze kuwatambulisha kwenye platform zingine, kwa sababu na sisi Mungu atubariki katupa nafasi. Na kingine kizuri ni kwamba katika wasanii ambao Mheshimiwa Rais aliwaappoint kwa vidole kwamba huyu aende akawakilishe nchi, wasanii wengi tumetoka Iringa.
Wairinga kama watatu tumetoka Iringa. Kwa mimi niko, mimi yuko Gabo, Ramata mwenyewe ni mtu wa Iringa. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja nyumbani. Kwa hiyo niwaombe tu tutumie vizuri waigizaji wa mkoa wa Iringa, lakini pia niwaombe waandishi wa habari na wadau wote ambao wako mkoa wa Iringa kusapoti kazi za sanaa za mkoa wetu, kwa sababu tunaamini baada ya miaka miwili kutoka sasa, basi ukizungumza kuhusu sanaa yoyote, basi iwe kutoka katika mkoa wa Iringa. Tunaweza, kwa sababu Mungu ametupa nafasi na tuna maeneo mazuri ya kufanyia kazi zetu.
Sawa, miaka mitatu ya Rais Samia unaizungumziaje kwenye sekta ya filamu?
Kwanza kapiga mwingi mzee, kaupiga mwingi sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, alizungumza na akatekeleza, na ndio maana leo unaweza kuona tuzo zinafanyika hapa kwa sababu yeye yuko madarakani na ana support. Tumeona leo kufika na mheshimiwa mgeni rasmi kwa sababu ya majukumu hayo hayo ya kisanaa, ndio maana ametuma mwakilishi. Ameweza kutoa wasanii wasiopungua 15 kwenda Korea kwenda kujifunza kusoma ili wawe wakombozi katika taifa letu, kwa sababu kama mnafahamu changamoto ya sanaa yetu ya uigizaji katika nchi hasa ni masoko, sio waigizaji. Waigizaji wako wengi wana vipaji, lakini masoko yamekuwa ni changamoto. Sasa kule ambako tumeenda kujifunza sisi mkoa wa Iringa una bahati, tukiwa watu watatu wanne kutoka mkoa wa Iringa. Cha kwanza kabisa ni lazima tu create masoko yetu. Sisi soko letu ni la mkoa wa Iringa peke yake. Tukidili na hilo kutokana na elimu ambayo sisi tumepata bahati kupata kule, tukaja kuiweka kuifeed hapa katika mkoa wetu, tunatoboa. Sisi kazi yetu ya sanaa wakanua watu 500,000 tu. Sisi tuna watu milioni 3 I think katika mkoa wa Iringa. Lakini tukiuza hii sanaa kazi yetu kwa shilingi 500 katika watu 500,000 katika mkoa wa Iringa, tunakaribia milioni 50. Milioni 50 umeproduce kazi yako, umelipa watu na kitu cha juu kimepatikana. Namna kuingiza zile knowledge ambayo tumeipata kule kuiweka katika mkoa wetu. Na ndio maana ukifuatilia vizuri leo sisi wasanii ambao tunatoka mkoa wa Iringa tumekuja na wenzetu kutoka mikoa mingine, kwa sababu hata hivyo Mungu atubariki, tunawakimbiza huko Dar es Salaam. Sisi tumetoka Iringa na tunawakimbiza. Tulipowaambia jamani tunawaomba twende Iringa, wamekubali. Wako hapa siku mbili siku tatu, tunawapa support, wanatupa support na sisi tunawapa support katika kazi zao. Kwa hiyo niwaombe tu wasanii wote wa mkoa wa Iringa wajifeel sasa kwamba kuna ukombozi unakuja, na wewe wabunifu. Yaani usifanye kwa sababu namjua Msungu, namjua Gabo, namjua Ramata, namjua nani ndo atakubeba. Nataka tukuone una sanaa, fanya, jitume. Kwa sababu cha kwanza kabisa kiboresha kipaji chako, kama unaimba, kama ni mwigizaji, hakikisha unakaa hapo.
Utofauti wa mwaka jana na utofauti wa sasa hivi. Kwanza mwaka jana tulikuwa tuna kategori 12 tu, lakini mwaka huu tumekuwa na kategori 16, zimeongezeka kategori 4. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana hapo. Lakini pia mwaka huu wasanii wamejitahidi kufanya kazi zilizokuwa zenye ubora. Unajua mwaka jana wasanii wengi walikuwa hawaamini kama kuna tukio hili la usiku wa tuzo. Yaani wengi walikuwa wanahisi labda halitokuja kufanyika. Lakini nachomshukuru Mungu lilivyofanyika, wengi wakapata moyo na wengi wakaingia location kuanza kufanya kazi.
Okay.
Malengo yetu kiukweli ni kuendelea kufanya tuzo hizi kwa ukubwa zaidi ya hapa tulipokuwa. Tunahitaji kuwa na tuzo ama tukio kubwa ambalo linaweza kulingana na tukio la kitaifa, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye tuzo kategori 16, tunatamani huko mbele zifike mpaka kategori 30. Kwa hiyo ndio malengo yetu zaidi.